Au bila bangi muda mwingine sikai sawa. Bila bangi siwezi kula.
Yaani ili ule lazima uvute bangi. Kwa siku unaweza ukavuta bangi ngapi?
Lazima. Kwa asubuhi tu nikiamka kama niko nazo itakuwa kuvuta bangi sita saba asubuhi tu, na usiku lazima tu nitatoka.
Asubuhi tu.
Yaani hata kama watanizuia, lazima tu, yani watanizuia, lakini lazima tu nitatoka.
Yaani hizo 6 au 7 za asubuhi ndo zinaweza zikakupa appetite sasa ya.
Hiyo ni appetite tu, labda naweza kwenda kunywa supu. Hiyo ni appetite. Na baada ya kutoka hapo, nakumbuka nikiwa Dar es Salaam hapa kule, yaani kwa siku kwanza unaweza hata ukatembea na wanaume wanne watano. Yaani bila shisha kwa wakati mwingine huwa siwezi kuenjoy, huwa naona kama kichwa changu hakiko sawa kabisa.
Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na kama ilivyokuwa kawaida yetu bwana, huwa tunakutana na watu tofauti tofauti ambao wenye simulizi ama mikasa ya kweli katika maisha, na leo tumepata nafasi ya kukutana na dada hapa ambaye yeye kupitia changamoto zake za mahusiano na ndoa, ambapo ndugu wa mume kwa maana ya wakwe walikuwa hawamtaki huyu bibie na kumchagulia mwanaume wake mwanamke mwingine, ikapelekea kuingia katika changamoto za vilevi mbalimbali ikiwemo pombe, bangi, mirungi na starehe nyingine nyingi ambazo zilimpelekea kuingia katika mambo ya anasa. Tuko naye hapa na tunazungumza naye. Dada, habari yako?
Salama, kwema, mzima kabisa.
Kwema? Mzima? Kwa utambulisho wako labda unafahamika kama nani na vitu kama hivyo, na mwenyeji wa wapi?
Mimi natambulika kama Baby, ni mwenyeji wa Kivule.
Okay. Sawa. Baby ndo jina lako, watu ambao wanapenda kukuita, si ndivyo? Na mimi pia ningependa kukuita hilo hilo Baby. Mimi na watazamaji pale tumekuwa tukiwa na shauku kubwa kutaka kufahamu kwamba Baby ilikuwaje, yani historia yako hiyo mpaka kuingia katika hayo mahusiano yako ambayo alikuwa anakataliwa hivyo mpaka kufikia katika changamoto kubwa ambayo umetuhadisia nyuma ya kamera, ilikuwa kuwaje?
Kwanza mwanaume alinipenda, alafu nilikutana naye Arusha. Baada ya kukutana naye Arusha, tukapendana, akaenda Zanzibar. Baada ya kwenda Zanzibar akarudi Arusha, akanichukua.
Yaani ulikuwa unaishi Arusha?
Yes. Baada ya hapo tukaenda kwa wazazi wote, wa kwangu na kwao. Tukaenda kwao, tulifanya kila kitu kuhusu ndoa, ndoa ikaja ikafungwa Zanzibar.
Yeye ni mwenyeji wa Zanzibar ama naye ni wa Arusha ama na wewe ni wa Arusha?
Hapana, mimi sio Arusha, ila nilikuwa nasoma Arusha.
Wow.
Nilikuwa sekondari.
Ulikutana naye kipindi uko shule ama baada ya kumaliza shule?
Baada ya kumaliza form 4. Ndio.
Na yeye ni mwenyeji wa huko Zanzibar?
Zanzibar ni kikazi, lakini yeye ni mwenyeji wa Dodoma.
Okay. Mkakutana Arusha.
Tulikutana Arusha, tukapendana, mwisho wa siku tukaingia kwenye ndoa. Changamoto ya kwanza ambayo ilinipata ilikuwa ni mtoto.
Yaani mpaka unaingia kwenye ndoa, nataka tuende taratibu kidogo. Mpaka unaingia kwenye ndoa ni kwamba taratibu zote zilifuatwa, kwa maana alikutambulisha kwao na ulimtambulisha nyumbani, mahali, harusi na kila kitu.
Ndio, vyote vilifanyika. Ndio.
Sasa mkaingia rasmi kwenye ndoa.
Tukaingia kwenye ndoa. Baada ya kuingia kwenye ndoa, changamoto kubwa ndio ikawa mtoto. Ni dokta, kwa hiyo alijaribu kunitibia kila mahali, Zanzibar, Dar es Salaam, mpaka akaja kunipeleka Dodoma. Dodoma ndipo nilipotibiwa. Namshukuru Mungu, kule kule nikaja nikabeba ujauzito.
Changamoto ya mtoto ilichukua muda gani mpaka kuona sasa kuna namna ama kuna hitajika la kuweza kutibia?
Ni mwaka mmoja, yani tumbo lilikuwa likinisumbua sana sana. Ndio. Baada ya hapo kunipeleka kwa dokta Dodoma, nilitibiwa na nikapona ndani ya wiki moja. Nakumbuka nilibeba mimba Mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza sasa.
Baada ya hapo Nilivyokuwa mjamzito pia tumbo pia bado likawa linanitesa, linanisumbua. Akahangaika sana kunitibia mpaka mwisho wa siku nikarudi Arusha, mamangu akanipeleka hospitali. Baada ya kunipeleka hospitalini nikakaa sawa. Baada ya hapo nikarudi Zanzibar nikiwa niko sawa na mimba yangu ya miezi 8. Baada ya hapo ikabidi anipeleke hospitalini nikafanya ultrasound. Baada ya kufanya ultrasound, nesi akasema mbona huyu kichwa cha mtoto kimeshageuka, kwa hiyo ni mtu wa kujifungua siku yoyote. Maana mimba ya kwanza kwa hiyo nilikuwa sijui, bado sijapata uzoefu.
Bado hujapata uzoefu
Kwa hiyo ilibidi anisafirishe. Kwanza aliniuliza unataka kwenda kwenu au kwetu
kwa ajili ya kujifungua.
kujifungua? Nikamwambia nitaenda kwenu, kule ni nyumbani kwetu sasa hivi. Nilienda kwa kweli, walinipokea vizuri, lakini baada ya kujifungua ndipo nilipojua sio watu wazuri kwangu. Baada ya kujifungua, cha kwanza nilikuwa hospitali. Kwa kweli hakuna hata mtu mmoja aliyokuja. Manesi ndo alihangaika na mimi kuniletea ile supu. Wenyewe walikuja kesho yake.
Wakati huo mume wako yupo Zanzibar kikazi.
Yupo Zanzibar kikazi.
Okay.
Basi baada ya hapo nikawapigia ile siku ya pili kwamba mimi naruhusiwa saa hizi saa 6, ikabidi waje wanichukue. Walivyokuja kweli walinichukua, nikaenda nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, kwa sababu ndo mimba ya kwanza na sijui chochote, nilikuwa nimefikia kwa mke mwenzangu. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia ana kazi zake, unakuta anaenda kazini anarudi usiku. Kwa hiyo mimi sikujua hata kama kuna ile sijui mtoto wa kike baada ya kujifungua kuna kukandwa maji, kwa sijui. Kwa hiyo nikawa tu naoga maji ya baridi, kumbe ni shida kwangu. Ngoja.
Yaani sasa muda huo upo chini ya wazazi wake na hawajali wala nini.
Ndio. Hawajali.
Ulijifungua mtoto gani kwanza?
Wa kiume.
Okay.
Baada ya kukaa kama wiki moja nikaanza kupata maumivu makali sana, tumbo linanisumbua, ikabidi nimpigie dadangu ambaye yuko Dodoma mjini. Nikamwambia dada, mbona nasikia maumivu hata kukaa ni shida sana. Akaniambia kwa nini wanakukanda muda gani na muda gani? Kunikanda kivipi? Yaani nikawa nashangaa kivipi?
Surprise. Ndio tena.
Akaniambia utakuwa uogeshwe na maji ya moto. Nikamwambia a, mimi naogaga maji tena naweka juani. Aliumia.
Wakati huo muda gani baada ya kujifungua, ni siku ngapi?
Hapo nina wiki.
Na hujawahi kukandwa?
Hapana. Dadangu aliumia sana. Akaniambia basi mimi nije au wewe uje, au ngoja nimpigie mume wako akufate. Nikamwambia sawa, lakini sasa ukimpigia watanichukia, watahisi kama mimi ni mtu mbaya kwao. Akaniambia unajali afya yako au wao? Basi dadangu alimpigia mume wangu simu. Mume wangu nakumbuka alipanda ndege, ilikuwa ni asubuhi, alifika siku ile ile. Aliumia kwa sababu ni mtu ambaye pia naye hana wazazi. Wazazi ambao wako nao ni baba mkubwa, baba mdogo.
Ah, ndio hao wakwe zako sasa.
Yes.
Wazazi wake walifariki.
Alishafariki kuanzia akiwa mdogo. Alivyokuja kwa kweli aliumia, akagombana nao, akafanya kila kitu, akanihudumia hilo tumbo mpaka mwisho wa siku nikakaa sawa. Baada ya hapo hakuniacha. Akaniambia inabidi tuondoke turudi Zanzibar. Nikamwambia ni sawa. Tukarudi zetu Zanzibar, tukakaa tukaishi vizuri. Baada ya mwezi mmoja alikuja shemeji yangu. Alipokuja shemeji yangu Zanzibar, kuna matukio ambayo yalifanyika ya ajabu sana kwenye ile nyumba. Kwanza picha zangu za ndoa zilichanwa, picha za shule, picha zangu za kipaimara nilikuta zimechanwa vipande vipande, nguo, viatu. Kwa kile kitu kikawa kimeniumiza, nikajua labda mume wangu labda ana mwanamke mwingine, lakini nikasema hapana, mbona tupo wote na mimi sitoki hapa. Akaniambia mimi najua tutakuwa ni shemeji yako, sababu wameshaniambia nyumbani hawakutaki, wanataka mimi nioe mwanamke ambaye wamenitafutia.
Yaani nyumbani hawakutaki. Lakini wakati unaenda kutambulishwa wala hawakuleta complaint.
Hapana, na walionyesha kunipenda sana. Baada ya hapo, kwa kweli Mambo yakawa ni mengi, mwanaume akaja kubadilika sana. Kwanza akawa anakunywa pombe mno, afu sipendi pombe. Mimi nilikuwa ni mtu ninayependa kusali sana sana. Akawa tu ananiambia, Mama Samueli, naomba uniombee. Najua wewe ni mtu ambaye unaweza ukaniombea na nikatoka kwenye hii changamoto. Nikamwambia ukilewa sana hivi hata uko kazini utafukuzwa kazi. Muda mwingine anachelewa hadi kwenda kazini.
Daktari.
No, ni mwanajeshi lakini yuko kwenye kitengo cha udaktari. Alikuwa anaumia pia, ilifikia kipindi hata chakula ndani alikuwa aache. Naambia huyu ni mtoto. Akaniambia utajua mwenyewe. Kile kitu kikawa kinaniumiza sana, nikampigia mamangu simu. Baada ya kumpigia mama simu, mama akaniambia inabidi urudi tu. Nikasema lakini narudije? Nimeshaolewa tayari. Akaniambia unatakiwa urudi.
Baada ya kuambia wazazi wako ukweli kwamba hutakiwi ukweli na mume wako amebadilika.
Kuhusu swala la kutokutakiwa ukweni, kwa kweli sikuwaambia, ila niliwaeleza tu mazingira ya mwanaume ambao yuko nayo. Alikuwa analewa sana, muda mwingine haleti chakula. Mimi sio shida, mtoto yule alikuwa bado mdogo sana. Basi mamangu alipiga simu akaniambia nirudi Arusha. Nikarudi Arusha, na baada ya kurudi Arusha sasa, kwa kweli nilikuwa mtu tofauti. Sikuwa yule muombaji tena, sikuwa yule mtu wa Mungu tena. Nikajiingiza kwenye makundi mabaya, nikawa mlevi wa ajabu. Yaani sijui nisemeje.
Before ya kurudi Arusha ni kwamba ulikopo uko vizuri tu kama ambavyo unasema unasali, unaenda kanisani na vitu kama hivyo.
Ndio, nilikuwa nasali sana sana.
Sasa wakati unarudi Arusha, ulirudi kama tayari unaachana na mwanaume wako ama ulirudi kwa ajili ya kupumzika ama mama alivyokuita, ilikuwa ni kwa mlengo gani?
Nilirudi sababu nikijua tayari mimi na yeye basi.
Lakini hakuwahi kukutamkia.
Hapana, hakuwahi kunitamkia. Alafu pia nilitoroka kama kutoroka.
Alikuwa hataki urudi uondoke
Nilitoroka tu.
na mtoto wako.
Ndio,
Alikuwa na umri gani wakati huo?
miezi 9.
Baada ya kufika Arusha sasa na mtoto wa miezi 9 kujiingiza katika makundi ya ajabu, ilikuwaje?
Kwanza mtoto nilimpeleka daycare, babake alikuwa anatuma tu pesa, kwa hiyo nilimpeleka daycare. Akawa anasoma vizuri, nikapata kazi ya baa. Baa. Ilikuwa ni changamoto sana kwangu.
Kwa mara ya kwanza kutoka kuolewa na mwanaume ambaye ni mwanajeshi mwenye kitengo kizuri tu, lakini baadaye kwenda kufanya kazi ya baa kama barmaid.
Ndio.
Ilikuwaje experience kwa siku ya kwanza ama kwa wakati huo mara ya kwanza?
Ilikuwa ni ngumu sana, yani sana, hata kufungua kinywaji ilikuwa ni shida sana kwangu. Sababu sijazoea. Mwanaume anakuita, anataka kushikishike afu kile kitu naona kama ananidhalilisha. Nilivumilia sababu najua nina shida. Nilivumilia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nikajikuta na mimi naanza kunywa pombe. Tena
Pombe ulijifunzia hapo baa ukiwa kama barmaid?
ndio hapo kwenye baa.
Uliamua tu mwenyewe uonje ama uliambiwa kunywa kunywa, au ilikuwaje?
Sijui ni marafiki niseme, marafiki zangu, mbona uko na ma stress mengi sana baby. Kunywa hichi, kunywa pombe bana, itakutoa mawazo. Basi nikawa najaribu kidogo kidogo mpaka nikajikuta mwalimu na mimi. Pombe yani sijui ni kitu gani ambacho sijatumia kwa kweli. Pombe kali hizi ndo za kwangu, bangi, shisha. Kwanza nisipovuta bangi sili.
Yaani usipovuta bangi upate hamu ya kula.
Pati appetite ya kula kabisa.
Kabla ya kujafika kwenye appetite, siku ya kwanza unavuta bangi ilikuwaje? Yaani ilikuwa vipi? Kwa sababu kila mtu ana historia yake kwa siku ya kwanza kuvuta bangi.
Kwanza nilikuwa siwezi, wanakwambia usivute hivyo, oh, natoa moshi mdomoni. Moshi unatoka utokee puani. Sasa nafanyaje? Fanya hivi, fanya, nimekwambia fanya hivi, utaweza tu. Basi nikajikuta mwisho wa siku nimeweza.
Aliyekufundisha ni nani? Alikuwa labda ni nani au ilikuwaje?
Rafiki yangu, yes, ni wa kike.
Wa kike. Na yeye alikuwa anakula vizuri tu bana.
Sana sana.
Akwambia tumia hii tamu, ama alikuwa anakushawishi kwa namna ipi mpaka ukaona ni jambo jepesi?
Tumia. Yaani labda niseme kwa nini alikuwa ananiambia hivyo. Yaani kwa mimi ninavyohisi, labda alikuwa anahisi labda nikitumia vile vitu nitakuwa sawa kidogo, labda nitakuwa comfortable, labda ma stress ambayo niko nayo yataisha, maana nilikuwa ni mtu wa kujitenga tu mwenyewe, nakaa mwenyewe, niko na mawazo. Hapana bwana, kwanza first time unajua alinipatia sigara. Nikasema yeye Mwenyezi Mungu, mbona hii kitu inanuka vibaya hivi? Kwa nini? Akaniambia utazoea, we leo ni siku ya kwanza, wiki moja tu utazoea. Basi kwa kweli mwisho wa siku nikaja nikakutana na marafiki wengine, tunaenda klabu. Yaani kwa siku kwanza unaweza hata ukatembea na wanaume wanne watano.
Kwa klabu hapo.
Klabu.
Hapo vibe zipo kichwani sasa, pombe nini, bangi.
Sana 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 sana.
Sasa kwa wakati huo wote ambao wanaendelea na maisha yao mengine, huyo mwanaume wako ambaye ni mwanajeshi ambaye alikuwa tayari kashapata mwanamke mwingine ambaye aliambiwa aoe na wazazi wake, ama alikuwa bado?
Hapana, amechukua mwaka mzima mpaka kuja kuwa na yule mwanamke. Na akaja akaniambia nina mwanamke sasa hivi. Alikuwa anawasiliana na mimi vizuri sana. Akaniambia kwa sasa hivi niko na mwanamke na ni mjamzito. Nikamwambia hongera, ni jambo jema, lakini yale maumivu bado yako ndani, yaani naumia. Kwa nini hivi? Yaani basi alivyoniambia vile ndo nikaongeza na hivyo vilevi vingine. Yaani ilifikia kipindi Arusha hatuna sisi sijui kuka kama daa. Si kule tuna High Life, ni kinywaji ambacho ni kikali mno. Kinywa tu kimoja yani unazima.
Watu wa Chuga watakuwa na
Chuga. Wananielewa.
inaitwaje hiyo?
High Life.
High Life.
Yes.
Tupiga hiyo.
Yaani ni kinywaji kikali mno. Mamangu akaja akasikia, akaumia. Yaani bora hata ungekuwa unakunywa bia, lakini sio hii pombe unaokunywa ni mbaya mno. Nikamwambia usije, yaani unakunywa ile pombe mpaka unajikojolea.
Hiyo High Life hiyo.
High Life hiyo.
Hiyo ni high kweli.
Yeah.
Kwa alikuwa huyo mwanamke ambaye amemuoa ndio huyo aliyochaguliwa na wazazi wake ama ni mwanamke mwingine pia?
Ni mwingine. Tena huwa ananilaumu sana. Ananiambia pengine usingeondoka nisingekutana na huyu mwanamke wa baa, maana ni mwanamke ambaye ananifanyia ovyo sana kwenye maisha yangu.
Yaani ndoa yake haiko sawa, furahi hiyo ndoa.
Ndio. Haipo sawa kabisa.
Na mtoto ndo alishia huyo huyo wa mjeshi ama ulipata mwingine?
Mtoto ni huyo huyo. Yeah. Ni huyo huyo.
Sawa. Turudi hapa katika hizo swala za kutumia vilevi, na ulitumia kwa muda gani na imekuchukua vipi mpaka kuwa mzoefu kwa kutumia hizo bangi, sijui umesema shisha, mirungi na nini, ilikuwa kuwaje?
Kwa kweli ni kama mwezi mmoja hivi. Yaani nikawa mwalimu kabisa. Mwalimu sasa.
Yaani wewe unaweza ukatengeneza ile bangi,
Yeah, ndio naweza.
wanahitaji ile ni kunyonga, sijui kufanya.
Kunyonga. Kuna mkokaa Arusha. Watu wa Chuga nadhani wanaelewa mkokaa. Yaani hiyo ni mirungi. Yes. Shisha. Yaani bila shisha kwa wakati mwingine huwa siwezi kuenjoy, huwa naona kama kichwa changu hakiko sawa kabisa. Au bila bangi muda mwingine sikai sawa. Bila bangi siwezi kula.
Yaani ili ule lazima uvute bangi. Kwa siku unaweza ukavuta bangi ngapi?
Lazima. Kwa asubuhi tu nikiamka kama niko nazo itakuwa kuvuta bangi 6 7 asubuhi tu, na usiku lazima tu nitatoka.
Asubuhi tu.
Yaani hata kama watanizuia, lazima tu, yaani watanizuia lakini lazima tu nitatoka.
Yaani hiyo hizo 6 au 7 za asubuhi ndo zinaweza zikakupa appetite sasa yako.
Hiyo ni appetite tu, labda naweza kwenda kunywa supu. Hiyo ni appetite. Na baada ya kutoka hapo, nakumbuka nikiwa Dar es Salaam hapa hapa kule ndo nilikuwa nina masponsa wengi sana.
Kwa hiyo nilikuwa navuta mpaka bakuli mbili za bangi.
Bakuli, yani bakuli ukimaanisha kwamba kwenye bakuli moja zinajazwa jazwa bangi.
Zinajazwa, ndio mabakuli mawili, na hapo niko na pombe kali.
Sasa hizo unawezaje kuzimaliza zote wakati watu wengine wanasema akivuta bangi mbili tu tayari kashachanganyikiwa, mwingine sijui anakuwa chizi anafanya. Kwa kwako rahisi kiasi gani?
Kwa kweli mbili kwangu mimi hamna kitu na sio kitu, na sisikii chochote wala nakuwa sina vibe yoyote, ila nikishavuta hivyo najisikia freshi sana sana.
Mchana ndo unakuwa unapita kawaida. Kwa ni asubuhi na jioni lazima bangi.
Yes, asubuhi na jioni.
Yani muda ule wa kwenda kulala.
Yes.
Kwa kila ukipiga hizo bangi 6 au 7 kwa asubuhi ndo unaona sasa siku yako sasa unaiona imefunguka vizuri.
Naona siku imeniendea fresh kabisa.
Ikitokea umekosa hiyo huwa unajisikiaje ama unafanyaje?
Kwanza huwa yani mwili hauko sawa. Naona yani kama naishiwa nguvu, huwa najikaa, yani nakaa kama teja fulani. Utanikuta tu nimekaa mwenyewe natetemeka sana. Yeah.
Hiyo bangi au pombe ni kipi ambacho upo addicted sana nacho, yani kwamba kile ambacho bila hiki unahisi hapo utoboi?
Bangi. Bila bangi kwa kweli ni ngumu mno. Ni ngumu mno.
Yani ni bora ukose pombe lakini si bangi.
Lakini sana sana yani vyote bana.
Na wewe unaweza kuitengeneza pia na kuivuta.
Naweza. Na kuivuta pia naweza.
Sasa mfano siku sasa ndo unapata, unajua sasa leo niko vizuri leo, unaweza ukavuta bangi ngapi? Kwanza bangi moja inauzwa shilingi ngapi?
Bangi mimi nina masponsa wangu. Yes, kwa hiyo kuna changa hela tena tunachukua mzigo wa pesa ndefu kidogo. Yeah.
Haya, nyinyi hamchukui ile sijui kimoja kimoja,
Maana hiyo ni hasara sana. Si huwa tuna kundi letu.
bando mnachukua bando nzima.
Yes.
Kwa mkikaa hapo kama mnazikalia chini bakuli ngapi?
Kama tuko watatu, wanne, bakuli tano, sita.
Inawaka tu. Na pombe kali ya kutosha.
Na pombe kali labda tuko na konyagi, vikuka hivi. Yaani pombe kali yoyote si tunapiga.
Iliwahi tokea changamoto yoyote katika namna ambavyo ulikuwa umetumia hivyo vilevi vyako? Aidha unajua kwa watoto wa kike kuna sijui kubakwa au kufanyaje. Yaani iliyotokea changamoto yoyote ambayo labda siku hiyo ulilewa ama ulivuta bangi mpaka ukazima, au yani changamoto yoyote ambayo ilitokea katika namna ambavyo ulikuwa unatumia vilevi vyako?
Ni kweli. Nakumbuka siku moja nililala porini, nilikunywa sana.
Ukiwa Arusha hiyo
Hapana, da.
ilikuwaje? Hebu tusimulie kidogo.
Ilikuwa ni Magole, ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, nilikuwa niko na boyfriend wangu ametoka Arusha. Ni msanii. Ya, alikuja. Baada ya kuja, kwa kweli ni mtu anayekunywa mapombe makali sana. Kunywa, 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 yani nakunywa pombe zake lakini bado namtoroka. Naenda kunywa kuka zangu, yani kuka ishaniingia kwenye damu, naelewa?
Yaani bia zake unaona hazipandi, anakuchelewesha.
Hazipandi kabisa yani. Na nilikuwa nakunywa Kilimanjaro kubwa, ni kubwa kubwa. Nakumbuka hiyo siku nilikunywa Kilimanjaro 15. Nilivyotoka hapo, kaenda kuchukua kuka mbili nikazipiga kama maji. Sasa baada ya hapo akajua labda ameniacha sawa. Kwa kweli akaniaga vizuri, anaondoka, akaondoka. Yani unajua nililewa mno, nikajua ninapoenda, yani nikahisi kama vile sijui niko Arusha. Nikajua naenda kwake, mimi nikajikuta naenda porini tena msitu mkubwa sana. Msitu mkubwa mno.
Hapo mwenyewe unajiona kama vile umeenda kwake.
Yaani kama naenda kwake niko Arusha. Kumbe naenda maporini huko kwa kweli. Hizo ndo changamoto ambazo nimepitia.
Katika uvutaji wa bangi, unajua vijana wanakuwa wanakimbizana sana maafande, mapolisi. Wewe haijatokea hiyo kwamba ukakamatwa labda siku moja na polisi kwa sababu ya kesi ya bangi, ama umekutwa unavuta bangi, ama umekutwa na bangi mfukoni au sehemu yoyote kwenye mkoba? Hizo nazo ziliwahi kukutokea, na kama ilitokea ilikuwaje?
Hivyo vitu vipo.
Vipo sana na ilishatokea, lakini nakumbuka baada ya kuchukuliwa nakumbuka tulipelekwa hapo ofisi ya kijiji, lakini namshukuru Mungu afande mwenyewe akanitaka. Kwa alivyonitaka mimi nikamwambia baba, ili nitoke wewe twende.
Yaani kwamba ili apate mzigo lazima akutoe.
Anitoe. Akamwambia basi fresh. Nakumbuka sikulala, nikatoka.
Mlikutwa mnavuta bangi ama mlikutwa na mizigo ya bangi sasa mnaitengeneza ama ilikuwaje hiyo mpaka mnakamatwa? Yaani situation nzima ilikuwa vipi?
Kwanza naona ni mtu alituchomea, sababu alitukuta ndo tuko tunavuta bangi. Tena bangi zenyewe tumeweka vibakuli viwili mezani, alafu ni asubuhi saa 12.
12 asubuhi. Bakuli mbili za bangi.
Bakuli mbili. Bado tuko na pombe kali tena kuka smart gin.
Sasa hiyo hali ya kutumia hizo pombe kali, bangi na nini na nini na nini, ni kwamba bado uko kwenye hiyo hali mpaka sasa hivi ama kuna namna labda uliacha ama ilikuwaje?
Hapana, bado niko kwenye hiyo hali, lakini natamani mtu wa kunishika mkono, hata wa kunishauri tu naweza kufanyaje ili niweze kuachana na hivyo vitu au kuepukana na hivyo vitu. Natamani sana. Ndio.
Mawasiliano yako na baba watoto wako ambaye alikuwa mume wako yakoje kwa sasa hivi?
Kwa kweli siwasiliani naye kabisa.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto sasa hivi yuko Nairobi.
Kwa nani?
Shule.
Anasomeshwa na baba yake.
Baba yangu.
Baba yako wewe?
Ndio.
Ina maana baba yake mzazi ameacha hizo huduma kabisa?
Ndio.
Ni baada ya kuoa ama ilikuwaje?
Naamini ni baada ya kuoa. Ndio.
Kwa babako ndo anazingatia kila kitu kuhusiana na mtoto wako.
Ndio. Na bila yeye hata sijui kwa kweli ingekuwaje.
Umezungumza kwamba kuna namna ambavyo unaendelea na hivyo vilevi ila unatamani kuacha. Ni kwamba umefikia hatua ya namna gani mpaka unaona hapa natamani kuacha lakini nashindwa?
Kwa kweli inaumiza.
Pole. Pole, jikaze.
Yaani I wish kama hata ningeweza kumpata mtu ambaye sijui niseme ni sahihi kwangu, labda kama yeye hayuko kama mimi, labda anaweza kunisaidia ili niweze kuacha hivi vyote, maana nimekuwa mtoto wa ajabu. Unajua kwa mazingira yetu kwa kweli ni ngumu, unajua mtoto wa kike kutumia vitu kama hivi vyote, na hata jamii sijui inanichukuliaje.
Saizi maisha yako unayaendeshaje? Kwa maana labda kuna shughuli yote ambayo unajishughulisha nayo kuweza kupatia maisha yako kila siku, ama upo katika situation gani kwa sasa?
Kazi ninayo na ninafanya, lakini ndio hiyo hiyo bado tu changamoto. Sasa kama nauza baa naachaje kunywa? Lazima nitakunywa.
Kwa sasa bado unaendelea kufanya kazi ya kuuza baa?
Ndio.
Lakini unatamani kuacha?
Natamani niache, natamani kusacrifice na kitu kingine, lakini ndio hivyo, natamani kwanza nipate hata kazi tofauti na kazi ya baa, labda kidogo inaweza ikanitoa huko, maana ukiendelea kufanya kazi ya baa, unajua mteja atakuja atakwambia kunywa mbili, kunywa hii, kwa hiyo bado unakuwa uko pale pale.
Uko tayari? Mfano ikitokea mtu akakwambia kwamba baby, mimi nataka nikusaidie, aidha nikupeleke hata kama ni soba nini kwa ajili ya kuacha hivyo vitu, ama kuweza kuzungumza na wewe kwa namna labda aidha anaweza akakupatia hata mtaji au kaelimu kidogo ya kuweza kufanya biashara ama ushauri wa namna gani, uko tayari?
Mimi niko tayari kabisa, maana nimeshachoka na haya maisha. Niko tayari.
Mtoto wako na umri gani saizi?
Ana miaka 7.
Refu manake hapo kati tangia utoke kwenye ndoa yako kutumia hivyo vilevi, manake hapo kati kuna miaka mingi sana.
Ndio. Ndio, miaka mingi mno.
Na namna ambavyo unajuta kuolewa,
Yani sababu nisingeenda labda kwa yule mwanaume, labda nisingekutana naye, labda haya yote yasingenikuta. Yeah.
Unamwambia nini binti ambaye anataka kuingia kwenye ndoa sasa hivi?
Tuwachunguze sana labda wanaume ambao tunaenda kuolewa nao, kwa sababu hasa mimi changamoto kubwa unajua ilikuwa ukweni. Ya, kwa hiyo tuchukue muda kidogo kwa amini kwa kuwachunguza wanaume wetu. Ile kukurupuka tu ndo hivyo tunakuta tunabeba tena matatizo.
Anatokea mtu mwingine akawa anasema bwana baby, mimi bwana nataka niishi na wewe, nikuoe, uwe mama wa watoto, yani uwe mke tena kwa mara nyingine tena. Uko tayari ama kutokana na hizo changamoto ulizopitia kuna namna ambavyo wanaweza kukupa ugumu?
Kwenye jambo la kuolewa kwa kweli, labda itachukua muda, kwa sababu kwa yale niliyoyapitia kwa kweli nimekosa imani nao kabisa. Yeah. Yeye anaweza akakupenda, kwao wasikupende. Yeah. Kwa hiyo kama atatokea na ni mtu sahihi, yeah, niko tayari.
Wazazi, baba na mama wanajua katika hali ambayo uko nayo sasa hivi, kazi ambayo unafanya na hali uliokuwa nayo sasa hivi ya kuwa umekithiri katika vilevi?
Hapana. Hata hawajui kazi ninayofanya, wanajua nafanya restaurant. Lakini kazi ya baa hawafahamu. Mimi ni mlevi hawafahamu, wala hawajui.
Wako Arusha?
Mama yuko Arusha, baba yuko Morogoro.
Unaendaga kuwasalimia labda?
Ni muda kama mwaka hivi sijaonana nao wote wawili, zaidi ya kuongea nao tu kwa simu.
Ukionana nao labda huwa unajificha vipi ili wasigundue kwamba unavuta bangi?
Kwanza huwa yani nateseka sababu yani ile kukaa tu kwa siku hujatumia hiyo kitu, na ndo kitu kinanifanya hata nisiende nyumbani mara kwa mara, kwa sababu nashindwa kujizuia ile kitu, yani nashindwa. Sababu ni kitu sijui ambacho tayari kipo ndani yangu. Yeah.
Pole sana, lakini nikutie moyo tu kwamba huenda ikawa Mungu amekupitisha katika daraja fulani ili mradi uje kuwa mtu mwingine wa tofauti, kwa sababu kama ulivyoniambia ulikuwa ni mtu wa kusali nini, kwenda kanisani, alafu sasa hivi umepitia kwenye maisha hayo, huenda kawa anakupitisha hapo, anakuchuja vizuri ili baadaye uje kuwa mtu mkubwa sana.
Ni kweli naamini hicho unachokiongea, kwa sababu labda pengine nimepewa hili ili kupitishwa. Yeah.
Bado unaendelea kusali, kwenda kanisani?
Okay. Hapana.
Unakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni lini?
Hapana, sikumbuki.
Muda mrefu sana.
Ni muda mrefu sana.
Lakini unaamini katika Mungu?
Naamini sana sana, namwamini Mungu sana. Yeah. Namwamini Mungu sana. Kingine, Mungu anisamehe kwa kweli. Nilishawahi kwenda kwa mganga, kwa hiyo yote kwa ajili tu ya kumrudisha mwanaume wangu, lakini haikutokea.
Yaani ulienda kwa mganga ili mradi kupiga dawa arudi?
Lakini haikutokea. Alinipigia tu simu siku mbili tatu, nikashangaa amenikatia. Afu kwa mganga yenyewe unatoa hela nyingi sana.
Ilikuwaje hiyo? Umefanya dawa gani?
Kwa kweli
Nikurudishe nyuma kidogo, labda hapo nisimulie kwamba safari yako kwenda kwa mganga, alivyokupokea, vitu ambavyo mmefanya, dawa dawa zile na vitu kama hivyo.
Kwa kweli nilipelekwa na rafiki yangu ambao ni kama dada kwangu, akaniambia kwa utaenda kusaidika. Nakumbuka ilikuwa Arusha. Baada ya kwenda kule alinipa madawa mingi mpaka nikaogopa, maana sijui kufanya kitu kama hicho. Akanichanja chanja machale yani.
Mpaka akaniambia anakupa dawa ambayo unaweza ukaiweka sehemu fulani ili mume wako arudi, lakini ilikuwa hivyo.
Yaani dawa weka sehemu fulani, sehemu fulani kwa maana
Sehemu nyeti.
Sehemu ya siri.
Yeah, sehemu ya siri, lakini ilikuwa hivyo. Yeah, bado nikaona tu ni matapeli kwangu.
Mume bado hajarudi.
Hajarudi.
Namna ambavyo unammiss mwanajeshi.
Kwa sasa hivi hapana kwa kweli.
Sha move on. Sha move on.
Sha move on mimi.
Sawa, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako, lakini pia nikupe pole kwa changamoto ambazo unazipitia na umezipitia, na nikutie moyo kwamba haya yote ni mapito tu na kila kitu kitakuwa sawa.
Asante, nashukuru.